Mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego amesema kuwa serikali ya mkoa inatarajia kujenga mnara wa kumbukumbu kwa heshima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni sehemu ya kuenzi mchango wake mkubwa katika maendeleo ya mkoa huo. Akizungumza Ijumaa ya Julai 4 mwaka 2025 jijini Dodoma wakati mkutano na waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, Dendego amesema mnara huo utajengwa katika kipindi cha pili cha serikali hiyo na utasimama kama alama ya kutambua jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan, ikiwemo ujenzi wa uwanja mpya wa ndege mkoani Singida.
Lakini pia shughuli ya maliasili na utalii ni shughuli mama katika mkoa. Tumekuwa wazalishaji wakubwa wa nyuki, nyinyi mnafahamu, tuna kielelezo kizuri cha kijiji cha nyuki pale, imekuwa ikituletea watu wengi kutoka ndani na nje kuja kujifunza, lakini wananchi wetu mmoja mmoja na wenyewe wamekuwa wazalishaji wakubwa wa asali, nta na mazao mengine ya nyuki. Na kwa sasa kinachotufikisha mjini ni lile vumbi la Singida. Kwa hiyo na nyinyi mnakaribishwa, vumbi lile ni protini, ukila inakusaidia kujenga mwili wako. Lakini haya yote yasingepatikana kama serikali yetu isingekuwa na mipango mizuri hasa ya kuendeleza na kuhifadhi misitu. Tunayo zaidi ya hekta 4,200 imehifadhiwa na ndio inatoa fursa ya wafugaji wa nyuki kuweza kufuga nyuki. Lakini mkoa wa Singida una mapori tengefu matatu, pori la Rungwa, Muhesi na Kizigua, ambayo haya yana wanyama kama yalivyo maeneo mengine. Tumeanza kupata watalii na sisi wenyewe tumeanza kuweka mipango ya kuhakikisha kwamba tunafungua maeneo yetu haya kwa kushirikiana na sekta binafsi ili kuhakikisha tunatoa huduma ambazo zitawafanya watalii wa ndani na nje kwenda kufurahia mandhari nzuri ya mazingira yale, lakini na wanyama walioko. Lakini mnajua mkoa wa Singida una historia ya machifu na maisha yao, lakini tunaye shujaa wetu Liti. Kuna watu ambao hawamfahamu Liti, lakini Liti ni mwanamke shujaa, anapatikana katika mkoa wa Singida, ambaye alikuwa anapambana na jeshi la Wajerumani kwa kutumia nyuki tu, na nyuki wale walikuwa nauma wazungu, hawaumi Mswahili wowote. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni historia ambayo bado imefichika, lakini Liti anapatikana Singida. Historia yake ipo, kaburi lake lipo, na maeneo ambayo aliweza kuuawa, huyu mama aliuawa pia yapo. Mkija mnaweza mkajifunza. Lakini tuna eneo la maji moto la Msule na Samburu. Haya yote ni vivutio kwa ajili ya utalii na mengine mengi. Lakini sisi tuna Wahadzabe. Wahadzabe hawa nao kwa maisha yao ya kiporipori, tuna Wataturu kwa maisha yao ya kiporipori na lugha zao ni utalii tosha. Kwa hiyo tunaendelea kuyafanyia kazi maeneo yao ili tuvutie watu wengi waje kujifunza maisha ya ndugu zetu haya. Sasa tunajiandaa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inayokuja. Tayari utekelezaji ilani imeshazinduliwa na kwa kweli imekuja na mambo mazuri ambayo yanaenda kufungua zaidi mkoa wetu wa Singida. Kwanza ni kwenye swala zima la kuendeleza hizi barabara ambazo zilianza kujengwa, lakini wote mmesikia SGR sasa itafika Singida mjini manispaa. Hii ni fursa kubwa na tunaenda kujenga upya uwanja wetu wa ndege wa Singida. Kwa hiyo haya yatakapokuwa yanaendelea na kukamilika, basi ile Singapore ya Tanzania, ndoto ile tunaenda kuifikia, na sisi wenyewe tayari tumeshaandaa miradi ya kimkakati ya kipaumbele, tunaendelea kuipanga kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na maendeleo ya nchi. Ninaomba nihitimishe kwa hatua hii kwa kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake anayoiongoza ya awamu ya sita. Kwa kweli wameufungua mkoa wa Singida kwa kinamna ya kipekee. Singida ilikuwa inajulikana ni mkoa ambao wa chini chini, mkoa ambao wa kimaskini maskini, lakini sisi ni matajiri watarajiwa mjini, na mkae msubiri na mtatuona tunaenda kupindua meza. Kwa hiyo salamu zake Mheshimiwa Rais zimfikie huko aliko, na tutamjengea mnara mkubwa wa kumbukumbu kwa kazi hizi nzuri ambazo amefanya. Mnara huu tutaujenga katika kipindi hiki cha pili cha serikali ya awamu ya sita. Lakini wapi tutajenga mnara? Nashukuru nimeanza kupokea maoni, basi mimi ninaenda nayo na wenzangu tutakubaliana pale ambapo tunaona ni vema mnara ukajengwa, basi sisi tutatangazia umma wa Tanzania mnara huu tunaujenga wapi. Lakini hili swala kusema kujenga pale katikati kabisa lina tija kubwa, kwa maana ndio kumbukumbu yenyewe, hapa ni katikati na hapa ndio kumbukumbu ya Dr. Samia. Naomba niseme nimepokea hilo, ni ushauri mzuri kwa kweli. Lakini tukishukuru Chama cha Mapinduzi na chenyewe tuko nacho bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba mambo haya yanakaa vizuri. Na kwa maana hiyo hitimisho letu wana Singida tunasema Dr. Samia mitano tena.